Najua kabisa ili kwamba pombe haijawahi kumwacha mtu salama, itaharibu ubongo, itaharibu moyo, ni afya yako kwa jumla. Na kwa wale ambao lazima unywe, tumeshatoa ushauri huko nyuma kwamba kina mama chupa moja kwa siku, kina baba chupa mbili, na kati ya chupa moja na ingine lipite saa. Sasa najua huko kwenye mitandao huwa mnafanya dhiaka kidogo. Bahati mbaya siku ukianza kuugua, watu wa social hawatakuwepo. Utakuwa kwa bado nasisitiza sana kwamba pombe haijawahi kumwacha mtu salama. Kwa tuwe waangalifu. Kitu chochote ni kwa wastani. Na maisha yetu sisi, wewe unajua yana msukosuko. Utagombana na mtu wa bodaboda, utagombana kwenye daladala, utakasirika hiki mtoto, wazazi hawa wanaudhiwa na watoto. Umegombana na partner wako kama ni mke au girlfriend. Zote zile tunaziita kwa kitaalam triggering factors zitavyo. Na kwa Arusha, mimi Arusha kitu ambacho siku zote kina nitia wasiwasi na kinanisikitisha, nilikuja Halmeru, kulikuwa na camp pale nani? No, nilikuja Seliani wakati fulani, Mount Meru Hospital. Asubuhi hapa nilikuwa naona ugonjwa wa moyo, yani pressure za Arusha ni 180 kwa 110. Na kitu kimoja nafikiri nitashauriana sana na daktari mkuu wa mkoa hapa ni kufanya, hisia yangu kubwa, mnatumia chumvi nyingi sana kwenye nyama. Sasa chumvi ni sodium chloride. Chumvi inatoa maji yalokuwa ndani inaingiza kwenye mzunguko. Ukiongeza volume ya maji kwenye mzunguko, pressure zinakwenda juu. Sasa pressure za Arusha zinatia wasiwasi, na kama hatukuchukua hatua za makusudi, matatizo ya magonjwa ya moyo, matatizo ya kiharusi, matatizo ya figo yatakuwa makubwa sana kwenye mkoa huu, yatakuwa makubwa sana. Na tatizo lingine, mimi naona wagonjwa wengi sana wa moyo kutokea Arusha, Moshi. Ukiwa na tatizo la moyo, moyo haufanyi kazi au nguvu. Nilikuwa na mama mmoja asubuhi hapa, moyo nguvu yake ni 25%. Ananiambia hawezi kutoka hapa mpaka pale kwenye geti bila kupumzika hapo katikati. Sasa tatizo la huku moja kubwa sana, ukipata tatizo la moyo, Arusha, Moshi mko juu. Sasa huku hewa haitoshi, oxygen haitoshi, mna oxygen ndogo kidogo. Sasa likikukuta tatizo la moyo na unaishi mikoa ambayo iko juu, na ndio maana hawa wagonjwa siku tunawapa appointment kuja Dar es Salaam, labda aje Jumatatu, anafika Jumatatu, mimi namuona Jumatano. Akifika hospitali by the time mimi namuona, malalamiko yake yanakuwa yamepungua kidogo, kwa sababu kule kuko chini, kwa hiyo hewa iko nani zaidi. Na ndio maana baadhi ya wagonjwa huwa nawashauri sana wale wenye ndugu zao ambao wapo Dar es Salaam kwamba kama inawezekana, kwa nini usikae hapa miezi michache halafu urudi nani kule kwako. Kwa hiyo kwa nini uingie hiyo hatua? Kwa nini usichukue hatua za leo wewe na mimi kuangalia afya zetu, ili usijifikishe huko hatua ambayo siku moja inaweza ikakureallocate ukatoka kwenye hii sehemu yako unaoishi ukashauriwa uje uishi mahali ambapo huku plan kuishi.